A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, ni matumaini yangu kuwa hamjambo na mpo vizuri na mnaendelea katika majukumu yenu kwa mujibu wa taratibu za kazi zenu. Nimewaita hapa katika ofisi yangu nijitambulishe majina yangu ambayo yamo kwenye vitambulisho vyangu. Naitwa Mohamed Hamisi Isa na jina maarufu na mashuhuri ni Muhammad Kadidi. Ni shekhe wa mkoa wa Manyara wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Leo nimewaita katika ofisi yangu iliyopo mtaa wa Oysterbay, karibu kabisa na kituo cha polisi mkoa wa Manyara, na hapa tupo katika kata ya Bagara wilayani Babati mkoani Manyara. Kazi zangu kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ya mwaka 1999 toleo la mwaka 2018, mimi ni mwenyekiti wa baraza katika mkoa wa Manyara na ni mwenyekiti wa mikutano ya mkoa katika mkoa wa Manyara na ni msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa wa Manyara na ni kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa wa Manyara. Kwa siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa sababu ya kupinga taarifa ya uongo kuhusu mimi kuwa mahabusu kituo cha polisi Tazara jijini Dar es Salaam. Mimi shekhe wa mkoa wa Manyara nimepokea taarifa au habari katika gazeti la Nipashe la tarehe 26 mwezi wa 11 2021 siku ya Ijumaa, katika ukurasa wa mbele, na habari hizo zimeandikwa ukurasa wa pili kuwa mimi nilikuwa mahabusu kituo cha polisi Tazara. Inasemekana alieleza habari hizi ni mshtakiwa katika kesi ya Freeman Mbowe aitwaye Mohamed Lingwenya. Mimi shekhe wa mkoa wa Manyara Muhammad Hamisi Isa almaaruf Kadidi napinga vikali taarifa hiyo, na kwamba Ni taarifa ya uongo na ni uzushi. Hivyo natoa siku 7 tu kuanzia siku ya leo, ni wiki moja hiyo, kwa gazeti hilo la Nipashe kufuta taarifa hiyo na kuniomba radhi. Vinginevyo tutachukua hatua za kisheria, kwani jambo hilo limenisikitisha sana na kuleta taharuki kubwa sana kwa mkoa wangu wa Manyara. Lakini pia taarifa hii imesababisha usumbufu mkubwa sana kwa viongozi wangu wa kitaifa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Na pia nitumie fursa hii kulishukuru sana baraza na kumshukuru sana mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa Sheikh Khamis Saidi Mataka kwa namna ambavyo amenisaidia na kuniombea Mungu, lakini pia na kuzifuatilia habari hizi katika vyombo vya ulinzi na usalama. Namshukuru sana. Haya ndio mambo ya muhimu na ya msingi sana ambayo, ndugu waandishi wa habari, kwa siku ya leo nimewaita katika ofisi yangu ya Sheikh wa mkoa wa Manyara. Kimsingi taarifa hizi si za kubahatisha. Kwanza napenda kwenu nyinyi waandishi wa habari kuwathibitishia gazeti lenyewe ni hili hapa, kichwa cha habari, kesi ya Mbowe, shahidi adai alimkuta mahabusu shekhe mkoa. Lakini sasa katika ukurasa wa pili ameainisha shekhe mkuu wa mkoa wa Manyara na hakuna shekhe mwingine, hakuna mashekhe wawili wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa, kama ambavyo hakuna wakuu wawili katika mkoa mmoja. Kwa hiyo pamoja na kuwa hakutaja jina langu, lakini wadhifa huu hakuna mwenye wadhifa huu isipokuwa mimi kwa wakati huu, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo habari hizo ndani ya ukurasa namba 2 kumeelezwa mambo mengi ambayo kimsingi hainihusu. La msingi ni hili ambalo nimewaitia kwamba nakanusha na napinga vikali taarifa hizo ambazo zimemhusisha Shekhe Mkuu wa mkoa wa Manyara. Na kwa mujibu wa katiba na kwa maelekezo ya viongozi wetu, hatupaswi sisi kujiita mashehe wakuu. Shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata. Nafasi ya mkuu ni mmoja tu ambaye ni Samaha Mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kwenu waandishi wa habari, mnapotaja wadhifa wa mashehe msiseme shekhe mkuu wa mkoa, semeni shekhe wa mkoa. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.